Kwa jina naitwa Amal Jamil Said Salum, ni muhitimu wa kambi ya Jumakema Work 45.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kwa muda huu wa miezi miwili katika jumuiya hii?
Katika jumuiya hii kwa muda huu wa miezi miwili nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Vitu ambavyo kuna vitu katika mazingira nimejifunza na pia kuna vitu katika dini yetu nimejifunza. Tuseme na pia nimejifunza vitu vya kazi za amali. Kwanza katika dini yangu nimeweza kujifunza kujipamba na sifa za waumini, nimeweza kujifunza kuepuka na maovu, nimeweza kujifunza mambo yapi hatutakiwi kufanya, nimeweza kujifunza mambo ambayo watu wanadhania kuwa ni dhambi na hali ya kuwa mengine sio dhambi. Tukienda kwenye ujasiriamali nimejifunza kutengeneza jiki, sabuni, siagi ya karanga, ubuyu, kashata za ubuyu, achari, and so chocolate, vitu vingi vingi vingi.
Sasa elimu ambayo umeipata hapa itakusaidia vipi katika maisha yako?
Elimu ambayo nimeipata hapa itanisaidia katika maisha yangu kufuata mfumo mzima wa kuiendea mission ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mission ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa ni miongoni mwa wale ambao waumini wanapata yale ambayo yote yamefundishwa na yamekatazwa, na pia yanaweza kunisaidia katika mazingira yangu, nitaweza kujua ni jinsi gani naweza kuishi na watu.
Na unawaahidi nini walimu kwa elimu ambayo wamekupatia?
Kiupande wangu nawaahidi walimu nitawafanyia kazi yale yote ambayo wamenipatia, na nitawafundisha wenzangu ambao hawakujaliwa kuhudhuria katika kambi hii, na pia nitajitahidi katika sehemu ambayo nitakuwapo, ikiwapo chuoni au nikiendelea 5-6, ila nitajitahidi kuwalingania na wale wenzangu kuwa pamoja na jumuiya kama hii.
Asante na
Haya, asante na wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isaka Dhambi Rahmat, ni mhitimu wa 44 katika jumuiya ya Jumakema ena.
Ni kitu gani ambacho umejifunza zaidi na utahakikisha kwamba unakwenda kufanyia kazi?
Tumejifunza mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza ni namna gani ambavyo tunaweza tukaishi na watu katika jamii zetu huko. Wameweza kutufunza mambo hayo, lakini isitoshe pia wameweza kutufunza namna gani hata kimaisha tunaweza tukaishije, kwa maana kwamba wametufunza namna gani ya kutengeneza baadhi ya bidhaa ambazo bidhaa hizo zinaweza kutufanya sisi kuweza kupata chochote kwa namna moja ama nyingine.
Kwa asilimia kubwa vijana ni kwamba wanalalamikiwa sana swala la maadili. Ni mmoja kati ya watu ambao wamehitimu na maadili amechukua nafasi. Nini unachokiahidi kwa vijana wenzio kutokana na elimu ya maadili ambayo umepatiwa?
Cha msingi zaidi hapo ni kwamba tutajitahidi na sisi kuwakumbusha vijana wenzetu kama wenzetu, lakini isitoshe pia yani in shortly kwamba tutashauri hata wale wazazi wa marafiki zetu na wao pia waweze kuletwa huku, ili mradi na wao waweze kupata elimu ili nao waepukane na lile swala ambalo tulikuwa nalo sisi zamani, lakini sasa hivi kidogo tunashukuru Mungu afadhali tumekuwa.
Hebu ni nani ambaye alikusukuma kwa ajili ya kuja kujifunza katika hii jumuiya? Zungumza juu mic.
Okay, sawa. Ni nani ambaye ameniforce kwamba nije huku? Hamna ambaye ameniforce, isipokuwa kwamba nilipewa hii taarifa. Baada ya kupewa taarifa nikaona hamna, bora nije, ili mradi kwamba nikishakuja huku, nilipokuja ndo nikaona ule umuhimu hasa kuja zangu huko, lakini hakuna ambaye ameniforce kwamba mzazi kaniambia manake fanya hivi na hivi njoo, hamna.
Matarajio yako ni nini baada ya kupata elimu hii kwa miezi miwili?
Matarajio yangu kwamba nitabadilika kiimani, si kiimani tu, isitoshe pia na hata katika mazingira yangu nitajua namna gani ya kuishi na watu na mambo mengine.
Asante sana.
Asante sana, shukrani sana.
Kwa jina naitwa Bikombo Musa Juma, naishi Mombasa SOS. Mimi ni mzazi wa mwanafunzi Zainab Saleh. Yeye alipata mafunzo katika kambi ya Wakfo 2024.
Tuelezee kwa nini umeamua kijana wako kumleta katika mafunzo haya?
Nimeleta kwa sababu nimevutika na mwanzo. Mwanzo mafunzo walikuwa wameanza, lakini walikuwa wakisoma masomo ya dini. Lakini baadaye nikasikia kwamba mara ya pili, mara ile iliyopita walikuwa wanafanya masomo kuhusu mafunzo ya vitendo, kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikaona bora na yeye apate, kwa sababu kwanza atakuwa ni mtoto, atapata malezi Na atapata mambo mengi ya dini, alafu vile vile atapata mambo ambayo anaweza kumsaidia. Na nashukuru alhamdulillah, mafunzo kayapokea vizuri. Hivi sasa ni ana umaarufu wao, ni mtengenezaji mkubwa sana, anatengeneza achari, anauza, anatengeneza mafuta Hollywood, na mimi pia nimepata urithi, natengeneza mafuta mchaichai ambayo pia nauza. Nashukuru kwa kiasi fulani ametusaidia kwa sababu mafunzo hakapata yeye, lakini wengine pia tumerithi kutoka kwake inshallah.
Labda maisha yake sasa kwa ujumla, kwa namna gani anaweza kujisaidia katika huduma zake?
Huduma ndogo ndogo anaweza kujisaidia. Sasa hivi pesa, akitaka pesa ya skuli nampa, lakini akitaka jambo lake mwenyewe tayari ashakuwa na mtaji. Mimi nilimwezesha tu kidogo, nikamwambia babake kwa vile kishakuwa na mwelekeo tumsaidie, tumpe mtaji. Tukampa mtaji kidogo, akanunua vifaa. Baadaye sasa hivi hadai tena mtaji, anaendelea mwenyewe kwa kutokana na kile alichokipata.
Na ni kijana wako huyo tu pekee ambaye uliamua kumleta hapa, ama una wengine ambao bado hujafikiria pia kuwaleta hapa kusoma elimu?
Kwa muda huo ilikuwa ni yeye ndo wa mwanzo baada ya kuanza ya mafunzo. Kuna wengine wametangulia mbele, lakini ilikuwa mafunzo bado hayajaanza. Huyu ni kijana wangu wa 4. Kwa hiyo yeye ndo aloanza. Inshallah kuna mwingine yuko form 4 akimaliza inshallah kama nafasi, kwa sababu nafasi ni la ni chache. Kwa hiyo kama nitapata nafasi inshallah naye nitampeleka.
Hii taarifa ulipata wapi kama kuna jumuiya ambayo inalea watoto kimaadili, elimu pamoja na masuala ya Uislamu?
Tulikuwa na mwalimu mwenzetu ambaye huwa anakuja kuwasomesha Qur'ani watoto wakiwa kambi. Kwa hiyo ndo nikopata hiyo taarifa. Pia naye wengine wamo kwenye wanaharakati ambao tuko katika mazingira mamoja, ndio wakana hadisia kuna moja kuna mbili, na mimi nikahisi kwa vile siku baya bora naye nimlete.
Tuambie kwa wazazi wengine ambao labda bado wako nyuma katika kuhakikisha kwamba wanawapa fursa watoto wao hizi za elimu ili ziwasaidie wao katika maisha yao.
Haya, wito au kwa kuamsha wazee wenzangu wanaposikia mambo kama haya wasiyafanyie mzaha wala mchezo. Tuwalete watoto wetu kwa sababu kwanza watafanikiwa kwenye dini yao, alafu vile vile watakuwa ni asbabu ya kupata msingi wa kuanzia maisha yao, kwa sababu akimaliza skuli pengine mtoto form 4 hana cha kufanya, anakaa maskani, lakini akishakuwa na cha kufanya anajua kama alivyosema mgeni rasmi, inakuwa ndio mwanzo wa kuanza maisha, na wanakuwa hawakai tena kwenye makundi yale makundi maovu. Muda mtu anajali, mimi natenda na vifuko 20, kwa hiyo sasa hivi naamua kwenda kufanya vifuko, hata kwenda kukaa maskani akapoteza muda wake bure.
Manake sasa huna wasiwasi na Zainab nini atafanya baada ya kumaliza skuli.
Mpaka sasa hivi alhamdulillah anaendelea kusoma, lakini hivyo hivyo pia anakuwa muda siku nyingine weekend ndo anakuwa anafanya hizo pirika zake. Sasa hivi ni mwanafunzi yuko form 5 skuli Hamamni.
Asante sana.
Haya, asanteni sana inshallah.